Kuingiliwa kinyume na maumbile limekuwa ni jambo ambalo kwa kizazi cha sasa si geni sana. Yaani kuliongelea na kufanyika ni kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara. Lakini hapa ni mahala sahihi ambapo tutazungumzia juu ya mbinu kuu tatu unazoweza kuzitumia kuchunguza kama mtu huyu amewahi kufanya tendo hili. Lakini pia ni sehemu sahihi ya kuzungumza juu ya kukagua watoto wetu, hata kama ni wa kiume, wa kike, wale ambao unahisi wamekutana au wamekuwa subjected kwenye mazingira ya ulawiti. Mbinu ya kwanza ni kwa kutumia kigoda, yani kisturi au sehemu ambayo ni ngumu kama benchi. Mtu ambaye amekuwa akifanya vitendo hivi mara kwa mara anakuwa hayupo comfortable kukaa kwenye sehemu hiyo kwa dakika kama 15 na kuendelea. Kwa mweke kwenye hiyo sehemu kwa muda huo, then utamwona anahangaika, ana change position, ananyanyua mguu huu, anaweka huku, anaweka huku. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni njia ya kutumia sabuni. Hii inafaa sana kwa watoto. Ukiwa unamuogesha, chukua sabuni kama ni ya kipande au yoyote, then ipitisha kwenye maeneo karibu na yale. Kwa kuwa ile zoezi huwa linahusisha na kusababisha michubuko, maana yake utakachokuwa unakifanya utakuwa unapeleka sabuni kwenye sehemu ambayo ina majeraha, kitu ambacho kitamuumiza, na ule wazi utaruhusu baadhi ya sabuni kuingia ndani, kitu ambacho kitafanya asikie, apate zile discomforts. So itakusaidia kumuona anavyohangaika na kuanza kuuliza swali. Mbinu ya tatu tunayoweza kutumia ni kwa kumvalisha au kuruhusu avae nguo za ndani nyeupe, kitu ambacho kitafanya kuwe kuna sehemu fulani ya discharge au vitu ambavyo vinakuwa vimetoka ambavyo vitatufanya sisi tuweze kuguess kwamba inawezekana ni choo. Kwa nini? Kwa sababu ile sehemu ina misuli mingi na kuna kama sphincter ambayo inalinda au inabana. Kwa hiyo maana yake ukifanya zoezi hili unakuwa unailegeza au kutanua kitu ambacho kitakufanya ushindwe kucontrol haja zako. So mara nyingine unajikuta haja zinapitiliza kwa namna ambayo inawezekana ikawa ni kidogo au ya kuonekana kabisa, lakini ukivaa nguo nyeupe maana yake mtu huyu ni rahisi kwa yeye kuona kwenye nguo nyeupe ambayo anakuwa amevaa. Kumbuka njia hizi zinaweza kutumika na mtu yoyote, mzazi kwenda kwa mtoto au mtu kwenda kwa mtu mwingine yoyote, alimradi unamsubject kwenye mazingira ambayo hayatohusisha fujo na yapo katika njia ya kujenga. Njia hizi hazimaanishi ya kwamba utakapokutana na vitu hivi vyote utakuwa umejiridhisha kwamba mtu huyu ameshaingiliwa kinyume na maumbile. Mathalani inahitajika iwepo na ushahidi au zoezi lolote ambalo limeonyesha kwamba tayari ameshaingiliwa. Unaweza kushare makala hii walau kumfunza mzazi fulani pembeni au kumfunza mtu yoyote ambaye unahisi anapaswa kujua hapa, kwa sababu SWAHILIMEDICS ipo kwa ajili ya kila mtu. Lakini kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.